Vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kumekuwa na sakata hili ambalo limekuwa likiendelea kwa kasi sana huko mitandaoni kuhusiana na namna ambavyo moja kati ya wadada ambao wanakaa kule Yombo waliweza kubakwa na wanaume watano ambao chanzo kinasemekana kwamba ni kutembea na mume wa mtu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, na hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kumewaka kwelikweli, kila mmoja akitamani kuweza kuona ni kwa namna gani hili sakata linaweza kufikia ukomo wa yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea kulitupia lawama jeshi la polisi kuhusiana na namna ambavyo hizi taarifa zimekuwa zikiendelea, lakini wao wamekuwa wakiendelea kufanyia uchunguzi bila kutoa majibu kwa hivi sasa, huku jeshi la polisi likisema kwamba linahitaji kuweza kuona taswira na mambo mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Walio wengi pia wameendelea kutoa maoni yao wakiendelea kuishinikiza serikali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi majibu yanaweza kutoka kwa wakati ama kupatikana kwa wakati. Sasa leo hii jeshi la polisi bwana limetoa taarifa nyingine pia ambayo inaendelea kufanya utafiti kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku wakisema kwamba kufuatilia kusambaa kwa picha za mwanamke anayedaiwa kufanyiwa ukatili wa kijinsia na kuzua taharuki mitandaoni zikimuonyesha mwanamke huyo akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na takriban vijana watano. Polisi imetangaza kuanza uchunguzi rasmi huku wakionya wanaoendelea kusambaza picha hizo. Katika taarifa yake, polisi amesema inachunguza tukio hilo linalotaja kuwa ni la kinyama na la kulaaniwa, huku likitaka picha zisiendelee kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mbali na polisi kukemea usambazaji wa picha hizo, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima naye amesisitiza kutosambazwa kwa picha hizo ili kumsaidia kisaikolojia mhusika. Mtandao wa kijamii wa X ndiko ambako taarifa hizo zilipoibuliwa, huku kukiwa na picha mbalimbali zinazomuonyesha mwanamke huyo akiwa na vijana waliomzunguka katika chumba kimoja. Hata hivyo, tukio lenyewe linadaiwa kuzongwa na simulizi mbalimbali zenye mitandao, huku ukweli wake ukiwa bado haujajulikana. Ili kukomesha matukio ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, huku wahusika wa uovu huo wakijirekodi, unadhani nini kifanyike? Sasa moja kati ya maoni ambayo yameendelea kutoa maoni yao kuhusiana kwenye hili ni pamoja na watu ambao wamekuwa wakiibuka kila kukicha wakiendelea kuchangia hiki. Mtu wa kwanza sema uchunguzi unafanyika kwanza ndio utakamatwa, au wanakamatwa kwanza ndio uchunguzi ufanye. Hapa statement inachanganya kweli kweli. Mtu mwingine anasema ndio maana hawataki kabisa mitandao ya kijamii, hasa huwa X, ili watufanyie wanavyotaka. Mwingine anasema uchunguzi gani? Mwingine anasema kuchunguza kitu gani? Mwingine anasema wataibisha hadi sura zao hao. Mwingine anasema wachunguzwe vipi tena, wafungwe jela miaka 30. Mwingine anasema kumbe familia. Mwingine anasema ingekuwa amri yangu hilo jeshi la polisi lingefutwa kabisa. Mwingine anasema wanachunguzwa tena, eti Tanzania yangu naipenda tu. Mwingine anasema choma picha ya rais hapo masaa 5 tu ushakamatwa, ila sasa ukifanyiwa raia kitendo kama hicho uchunguzi unaendelea. Haya sasa, mbona kama Tanzania tumetofautiana, wengine wanahukumiwa haraka, wengine wanachunguzwa sana. Mwingine anasema imekuwa tena kuchunguzwa, da ijue mnaleta mieyusho sana huyo. Mwingine anasema du, kama uchunguzi tena. Mwingine anasema nimecheka nimeishia kulia, uchunguzi gani tena? Mwingine anasema isee, uchunguzi wa nini unafanyika hapo ndugu zangu, sura zao hamjaona. Mwingine anasema na kama wameshindwa kujua wapi watawapata, si wangeanza na eneo tukio likofanyikiwa, na maana pale sio polini, ni ndani ya nyumba. Hata wanaoishi kwenye ile nyumba hawanajua ukweli wote wa hilo tukio. Mwingine anasema sema na ndugu zetu JWTZ, yule mmoja wao kwa kipindi hiki wa ukweli pembeni kidogo, ili wao watu tumalizane wenyewe tu, polisi wameanza story tayari. Mwingine anasema inachunguza nini na ushahidi upo? Hofu wasanii wamekaa zao kimya, walitakiwa na wao kupaza sauti kwa ajili ya huyu binti. Mwingine akasema kwamba wameshapewa details zote kamili, ni mambo ya ajabu tu. Uchunguzi gani huo? Mtu anachoma picha ya rais masaa machache tu anakamatwa. Hawa wabakaji kwa kuwa hawakutendea uongozi, ndio maana unaona danadana za ajabu. Mwingine anasema chunguza kama mbao walizochongea mzinga ni Zau, acha nikae kimya, wakili wangu mwenyewe yupo jela. Mwingine anasema naona wahusika wanyongwe hadharani Benjamin Mkapa Stadium, kila mtu aone kama wao walivyomfanyia. Yaani hapa ni ubaya ubwela. Mwingine anasema uchunguzi hiyo ni clip, ni crime scene au da, ila bongo bwana, uchunguzi huwa unakuwa umevaa vinyago vingi sana kwa kweli. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hili tukio, namna ambavyo limeweza kutokea, huku walio wengi pia wakiendelea kuiambia serikali kwa kile ambacho kimeendelea na kusema kwamba wanahitaji kuweza kufanya uchunguzi wa haraka sana kubaini haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, hususan kwenye hili ambalo limekuwa likiibua hisia za walio wengi, na ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakiona linaweza kuleta taharuki sana kwenye jamii, na wanatamani kuweza kuona basi haya yote yanaweza kutendeka, na baada ya hapo uchunguzi unaweza kumalizika, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakitamani kuweza kuona hawa waliofanya vitendo hivi basi wanafikishwa jela mara moja, lakini pia hatua kali zinaweza kuchukuliwa na wale wote ambao wameweza kuhusika na vitendo hivi. Kumbuka kwamba siku mbili hizi ambazo zimepita, hili tukio limekuwa ni la moto kweli kweli. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea, na asilimia kubwa ya walio wengi wamekuwa wakichangia na wakisema. Moja kati ya watu ambao wamelizungumzia ni pamoja na Boniface Jacob ambaye huyu ni meya wa Ubungo kule. Amelizungumzia kuhusiana na hili tukio namna ambavyo lilipo na kumuomba IGP Wambura kuweza kutenda kila ambacho kinahitaji kuweza kutendeka, lakini pia kulifuatilia kwa umakini zaidi na kuhakikisha basi waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni pia na yeye anaweza kuzungumza neno, lakini Masauni pia ameweza kulizungumzia na kuweza kulitamka neno kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea, huku jeshi la polisi likiendelea kuwakataza wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kusambaza video hizi kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hilo kufanya hivyo ni kosa kisheria. Kwa hiyo haupaswi kuendelea kusambaza kwa sababu tunamuathiri mtoto huyu ambaye amefanyiwa kitendo hicho na hao watu ambao wamefanya kitendo hicho wakiwa takriban ya watu watano ambao wamefanya kinyume hicho kitendo na kumwingilia kinyume cha maumbile huyo bidada. Na moja kati ya maelezo ya hawa watu ambao wamekuwa wakifanya, wanasema kwamba wameagizwa na kiongozi wao. Sasa shida ni kwamba kiongozi wao ni yupi ambaye amewaagiza, ndo hapo utata ambapo unakuja, na kila mmoja anatamani kuweza kuwafahamu hao viongozi wao ambao wamewatuma ni wakina nani, na wengi wanasema huenda akawa ni kiongozi kutoka serikalini, ndio maana hao vijana hawajasema huyo kiongozi ni nani. Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.